Kama kawa, it's boy Nixon George aka Kali. Jukumu langu mimi ni kuweza kuingia kitaani sasa hivi kuweza kuzungumza na maraia kadhaa au vipi? Swali letu ni lile lile. Je, ukipiga kura yako unategemea kupata good time gani au vipi? Na zama zangu kitaani, naitwa Nixon George aka Kali. Washa tusepe baba.
Kura yangu simpi kiongozi anitetemesha, nitie mateke, nitoe machozi, ni wewe seke. Kura yangu nitampa yule nanifaa, atakayeiokoa nchi katika janga la njaa. Kura yangu.
Ndoto Kubwa Clouds TV. Kitu ambacho nimekifanya mimi ni kuwatafuta watu kutoka sehemu mbalimbali, vijana kutoka sehemu mbalimbali, wenye professional mbalimbali, yani wenye nyadhifa zao mbalimbali. Nimekuja mpaka shule ya sekondari Mikocheni. Nikasema nije mtafute tu mwalimu kijana yote ambaye naweza nikamuuliza. Anafikiri ni good time gani ambayo inapatikana baada ya kupiga kura au vipi? Baada ya kumkata mtu kupitia kikatio chake. Nimekutana na teacher hapa, ukiwa kama mwalimu lakini kijana, mimi nitaongea katika lugha ya kiujana zaidi. Hivi tunafikiri kwamba hivi ukipiga kura au vipi na ukamchagua yule kiongozi ambao unamtaka, ni good time gani ambayo utaipata baada tu ya kumchagua yule mtu ama kupiga kura?
Mimi kwangu mimi nachukulia kwamba mtu mpaka kuchukua ile jukumu la kupiga kura yani akamchagua mtu fulani ni kiongozi yote, kwamba ile kaona kuna maslahi fulani atayapata baada ya kumchagua huyo kiongozi, yani katika maisha sasa ni kwamba ataweza kumsaidia akawa na maisha mazuri, ndio maana akachukua jukumu la kwenda kupiga kura. Yani kinyume na hapo mtu mwingine asingeweza kufanya, asingeweza kupiga kura.
Ukiwa kama mwalimu kijana, wewe ukienda kupiga kura unategemea kupata good time gani wewe binafsi?
Kwa sisi kwa upande wa wafanyakazi natarajia maslahi mazuri katika kazi basi, yeah, of course.
Kwanza nahitaji kumpata kiongozi bora atakayeweza kupambana na changamoto tulizonazo. Yes, lakini pia nategemea kupata maisha bora, watoto wangu wasome vizuri. Lakini rais atakayeweza kutupunguzia kodi, kodi ipungue ili maisha yaweze kuwa afadhali.
Kwanza nikipiga kura, kama kupiga kura, ile kura yangu itanisaidia kubadilisha maendeleo ya taifa kwa ujumla, kwa sababu kura ni mali kama pesa zingine. So unapokuwa napiga kura, kwa hiyo nabadilisha maisha ya ujumla ya wewe hapo, badilisha na taifa lote kwa ujumla nabadilisha.
Umetisha kinoma noma mwanangu. Mambo vipi?
Shwari ulazi.
Inakuwaje?
Fresh.
Mzuka.
Mzuka.
Umesikia nilivyomuuliza umshikaji?
Eh, nimesikia.
Ukiwa kama kijana ni good time gani ambayo unategemea kuipata baada ya wewe kupiga kura?
Nikishapiga kura, yaani nataka ili nipate kiongozi wangu ambaye atakayeniongoza vizuri, ya ili aongoze nchi yetu vizuri.
Okay. Je, ni maendeleo gani pia ambayo unadhani kwamba wewe mwenyewe unaweza ukayapata?
Maendeleo. Nataka nipate maendeleo mazuri ili yani nipate maendeleo mazuri ambaye yani atakaye kuwa mazuri katika maisha mwangu.
Au vipi?
Mm.
Umeona? Yaani watu wanataka good time ambao wanataka vijana wengi kama umegundua, wanataka maendeleo mazuri. Yaani kila kitu kiwe mzuka yani, kila michongo wanaofanya yani iwe oya oya au vipi? Sasa sikiliza, bado naingia chumba kwa ofisi. Ukiwa kama kijana, unategemea kupata good time gani baada ya wewe kupiga kura weekend hii?
Tufanye biashara, maji yapungue bei, umeme, mambo mengi tu.
Umeona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo unataka kwamba hiyo ndio good time, upate good time kwenye maji, umeme na maendeleo binafsi, sio?
Ndio.
Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Husna Rashid.
Husna Rashid. Mbona umepoza yani ile? Yaani la kama umechoka kinoma yani. Vipi?
Amna, nipo sawa tu.
Sasa mimi na swali langu. Weekend hii ukienda kumkata mtu ama ukienda kupiga kura yako au vipi? Ni good time gani ambayo unaitegemea kuipata kwenye ile kura yako ambayo utaipiga?
Kwanza, napenda amani.
Okay.
Pili, napenda nipate kiongozi bora ambaye ahadi ambazo anazitoa azifanikishe.
Okay.
Alafu pia napenda yani ninapoenda hospitalini kama nikiwa naumwa, ninapoenda hospitalini kupima, niwe napata huduma pale pale hospitalini. Sio tena napewa cheti naambiwa nenda hapo nje kanunue dawa, sijui nini, inakuwa haipendezi. Yaani kwamba ahadi ambazo wanazitoa kama watatujazia dawa hospitalini wafanye kweli basi, sio kama wanasema tutajaza dawa hospitalini sijui mtapata huduma alafu mwisho wa siku inakuwa miayusho, inakuwa haipendezi.
Marusi hapa kaua kila kitu yani. Yaani good time yake kwanza anataka kwamba ili afanye vitu vyake vile mchongo murua, amani iwepo kwanza. Ili good time yake iwe nzuri. Alafu ahadi zile ambazo wanene mmeahidi zitekelezeke. Huduma afya pia kagusia. Hiyo ndio vitu ambavyo vitamfanya yeye akala good time vizuri kabisa. Mimi najikataa. Basi huyu mzigo unakuungisha au vipi? Unauzaje? Nigee change yangu shilingi 6,000 hapo faster. Katisha Daus na hapa kashamuungisha, afu mimi najikataa zangu bana.